Tuangazie sasa masuala ya kufungamana na afya ambapo serikali imezindua utumiaji wa mitambo wa kiteknolojia wa kukabiliana na janga la korona ili kutumika kufuatilia viwango vya joto vya mwili na kukusanya takwimu za watu 200 kwa dakika moja. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema mitambo hiyo mitatu iliyotolewa na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu maendeleo kwa gharama ya shilingi 36 itapunguza utangamano kati ya madaktari na wagonjwa. Mitambo hiyo itawekwa katika hospitali ya Mbagathi, hospitali ya kitaifa ya Kenyatta na katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta.
We need a paradigm shift in the way we look at this whole thing. Today, as we deploy this technology, I have every confidence that our travelers, foremost those tourists visiting Kenya, will appreciate the ability of these robots to fast-track traveler clearance at airports, since they can screen the temperatures of up to 200 persons per minute. Now, there are those who will say that robots have come and now they are going to replace doctors and nurses and whatever. They will not, because they will give us new opportunities to do new things. We would join the leagues of those who benefit from surgical procedures from remote distances. And that would be in response to our own environment. So when we leapfrog this technology, we leapfrog to take advantage or to address needs that really exist in our nation.